Za utotoni. Kwa hiyo wakati sisi serikali tunabeba hilo, lakini na huku ndani hebu jitizameni. Je, tuko sawa sawa katika kuepuka haya? Lakini jengine kama changamoto, nimemsikia Mheshimiwa Cecil Mwambe akisema kwamba wamepata x-ray, hawana jengo la kuweka x-ray. Ndugu zangu, x-ray hii inanunuliwa kwa mabilioni ya fedha. Jengo la kuweka x-ray halizidi milioni 300, 250, 300. Hivi kweli halmashauri, kama kweli mnataka hii mashine ihudumie watu, mnashindwa kupata milioni 250, 300 kujenga jengo ambayo x-ray hii itawekwa na kuweza kuhudumia wananchi? Yaani kila kitu, kila senti itoke serikali kuu. HAMKO serious. HAMKO serious kabisa na maendeleo ya watu. Mmejilemaza. Mmejilemaza. Tulisema 40% ya mapato ya kila halmashauri yaelekezwe kwenye shughuli za maendeleo. Sasa ni shughuli zipi za maendeleo? Serikali inaleta mashine ya kuhudumia watu. Jengo la kuweka mashine, mashine iko store, inasubiri serikali ilete fedha ya kujenga jengo la mashine. Halmashauri hamko serious. Watendaji wa halmashauri jitizameni tena. Jiangalieni tena. Hamshindwi kupata milioni 300 ya kuweka jengo hilo. Madiwani jiangalieni vizuri. Kwa sababu kama madiwani mnafanya kazi yenu vizuri, hili lisingeshindikana. Kwa hiyo hili huwezi kulizungumza mbele ya rais kama changamoto. Wakati rais amekuletea mashine ya mabilioni, milioni 300 unaweza kuzipata kujenga jengo la kuweka hiyo. Changamoto nyingine iliyo